Zinategemea uwepo wa vivuko hivi kwa huduma ambayo ni huduma yenye kutegemewa na huduma endelevu na huduma ambayo inaiwezesha. Kwa hiyo unapoweza kupakia wananchi 800 one way ukawarudisha 800 the other way kwa usalama na uhakika wa safari yao ni jambo kubwa sana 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 kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini pia niipongeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Ufundi TEMESA kwa kutoa kipaumbele kwenye ukarabati mkubwa wa vivuko, vinavyoendelea kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, ambapo katika mwaka huu wa fedha utekelezaji wake ni kwamba vivuko 14 kwa gharama ya bilioni 22.99 na ukarabati wa miundombinu ya vivuko kwenye maeneo 11 kwa gharama ya shilingi bilioni 4.1 umefanyika. Sasa kwa maana hiyo, kwa sasa mikataba yenye jumla ya shilingi bilioni 60.3 imeshasainiwa na kazi inaendelea. Ndugu zangu, Ludovic atanisaidia, Ludovic rafiki yangu wa siku nyingi sana, lakini kwa naibu katibu mkuu kwenye sekta ya ujenzi, lakini kwa tafsiri hii tunaposema 60 billion shillings zimekuwa committed kwa ajili ya ujenzi wa vivuko na miundombinu inayohusiana na vivuko. Bilioni 60 ni sawa na kilomita za lami karibu kilomita 50. Kwa hiyo nataka tu muelewe ndugu zangu kwamba hizi pesa si ndogo na ni commitment kubwa sana ya serikali.
Hii lane ni sawasawa na kuweka jiwe la msingi kuashiria mwanzo wa ujenzi wa vivuko vipya. Vivuko hivi vipya vitakuwa na uwezo kama ifuatavyo. Kivuko cha Bwiro Bukondo kitakuwa na upana wa mita 10, kitakuwa kina uwezo wa kubeba tani 100 za mizigo jumla na abiria 200 pamoja na magari 10. Kivuko cha Ijinga Kahangara kitakuwa kina upana pia wa mita 10, kitakuwa kina uwezo wa kubeba tani 100 jumla na abiria 200 pamoja na magari madogo 10. Kivuko cha Nyakalilo Kome kitakuwa na upana wa mita 12.5, kitakuwa kina uwezo wa kubeba tani 170 sawa na jumla ya abiria 800 ambao 400 ni wa kukaa na 400 ni wa kusimama pamoja na magari madogo 22. Vivuko hivi vyote vinajengwa kuzingatia viwango vya kimataifa, manake IMO, yani International Maritime Organization, na kitaifa ambao vinasimamiwa na TASAC. Mheshimiwa mgeni rasmi, vivuko hivi vitatu vinajengwa na kampuni kongwe ya kizalendo Songoro Marine Transport Limited, na kwamba tumejipanga kikamilifu kuhakikisha vivuko hivi vinakamilika katika muda uliopangwa, yani Julai mwaka 2023 kama tulivyokuwa tumekubaliana na TEMESA katika mikataba yetu. Kabla ya kukamilisha maelezo haya mafupi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Fanya kazi pale, ujuzi ule ungeingia kwenye vichwa vya vijana wetu. Tunapojenga flyover ya Ubungo, wajenge Watanzania wenyewe badala ya kuleta watu wengine kutoka nje kujenga madaraja haya. Tukifanya hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa na shida tunayoiona sasa hivi hapa nyumbani itapungua kama miradi mingi ya nchi hii ikitolewa kwa wazao wa nchi hii.